Ni siku ya tarehe 31 ya mwezi wa kwanza. Tunamshukuru sana Mungu kwa kuwa pamoja nasi kwa kumaliza mwezi huu wa kwanza na hatimaye tunaingia katika mwezi wa pili. Leo katika visa vinavyopatikana ndani ya mwongozo wa kujifunza Biblia, tunacho kisa chenye kichwa kinachosema, Je, unataka shetani ashinde? Je, unataka shetani ashinde? Mishonari Marekani Joan Park alijifungia ndani ya nyumba yake baada ya kushambuliwa na walevi wanne asiowafahamu nchini Mongolia. Aliumizwa na alikuwa mwenye hofu na kulia. Alitaka kurudi nyumbani kwao nchini Marekani. Baada ya siku mbili, mishonari mwingine alikuja kumuona. Alifikiri kwamba alikuja kumfariji, lakini badala yake alimkemea. Kweli Joan, je, umekuja hapa kushuhudia chumba chako? Alisema, je, unataka shetani ashinde? Ni kile hasa Joan alichohitaji kusikia. Kama mishonari huyo angemfariji, pengine angeligaagaa katika maumivu yake, kukata tamaa na kwenda nyumbani. Lakini sasa alitafakari kwa nini alikuja Mongolia. Hapo awali alikuwa amepanga kwenda Uzbekistan. Kwa hivyo alikuwa amepanga kuanza kujifunza Kirusi, ikiwa ni pamoja na alfabeti ya Cyrillic. Wakati mpango uliposhindikana, aliishia kwenda nchini Mongolia, ambapo alfabeti za Cyrillic zilikuwa sawa pia. Lakini hakuweza kuelewa neno lolote. Kwa miezi michache tu ya kwanza, alijaribu bila mafanikio kujifunza Kimongolia. Bila kuweza kuifahamu lugha hiyo, alipata wakati mgumu wa kuweza kushuhudia. Bila kuifahamu lugha, asingeweza kuomba msaada au kujitetea aliposhambuliwa na walevi asiowafahamu karibu kila juma. Kufanya mambo yawe magumu zaidi, watu waliendelea kudhani kwamba alikuwa Mongolia na alizungumza Kimongolia kwa sababu utamaduni wake wa Kikorea ulifanana. John bado alitaka kushiriki upendo wa Yesu nchini Mongolia, lakini hakuhisi kwamba bado alikuwa na upendo wowote wa kushiriki baada ya kushambuliwa mara nyingi zaidi na walevi. Bwana, aliomba hivi, ikiwa unakusudia kweli mimi nibaki hapa, tafadhali nionyeshe njia ya kutokea katika machafuko haya. Unapaswa kunilinda au kunipa njia ya kushughulika na hali hizi, au uniondolee hawa walevi. Aliamua kubaki Mongolia kumngojea Mungu. Mashambulizi kutoka kwa walevi hayakukoma kabisa, lakini Mungu alimpa Joan njia ya kujitetea mwenyewe. Katika muda wa miezi mitatu tu alijifunza kuongea Kimongolia kwa ufasaha zaidi. Ulikuwa ni muujiza. Joan aliweza kutoa mafundisho ya Biblia kwa lugha ya Kimongolia na angeweza kujitetea na kuomba msaada wakati aliposhambuliwa, lakini hakuweza kupenda kama Yesu. Maumivu kutokana na kushambuliwa yalikuwa ni makali sana kwake. Kisa hiki cha utume kinatoa mtazamo wa ndani kwa wamishonari kutoka Amerika kama Joan Kim, ambaye alisaidia kuanzisha kazi ya Waadventista wa Sabato nchini Mongolia baada ya ukomunisti na anaendelea kutumika kama mishonari huko. Wewe pia unaweza kushiriki katika kazi ya utume kupitia sadaka ya Sabato ya 13 ya robo hii ya kwanza, sehemu ambayo itasaidia kufungua kituo cha burudani ambapo watoto wanaweza kukua kiroho, kiakili, kijamii na kimwili.